Unajua kuna ma managers hawafai kuwa ma managers. Kuna ma supervisors, kuna ma supervisor hawa, yani kuna watu tu ni wa ufala, yani wamewekwa kwa positions zenye hawafai kukua. Unacheki? Na utajuaje mtu ni ufala? Ni venye ana handle watu wenye wako karibu na yeye bro. Wenye ana handle either employees, friends, family, ndio utajua oh, okay, huyu ni mtu wa maana ama mtu wa ufala. Most managers, most supervisors, most bosses bro, ni watu wa ufala bro, juu wenye wana handle colleagues, employees wao. Ndio utajua okay, huyu mtu ni wa kupewa, huyu mtu na kukam kwa hii kiti, huyu ni mtu wa kukuja, hakuwa na deserve, ni vile tu amepewa, ni Mungu tu amemuonea. Yani ni nishaifanya kwa job aina mbili bro, na ni kama cross those two managers, nikajifunza ni watu wengine wapuzi sana, watu wengine useless, lakini ni wako na cheo. Kitu cha kwanza kujua mtu manager ama wao kubwa yote ni mtu useless, ana misuse power, misuse power, ako na pride. Aki misuse power, kama ako na mdema hapo amemploy, atataka kumdishi. Yaani kitu ya kwanza, that's misusing power bro, because una wakati ulikuwa, niko sure ungekuwa normal kama huyo employee mwenye uko naye, haungefanya vitu kama hizo. Ungekuwa una log in kwa job, unapiga job yako, unaenda. Lakini the moment unajua niko na some leverage, niko na uwezo kidogo, ndio unajaribu kummanipulate akupee for real. Haya, uko na kiburi juu unajua uko na cheo, hakuna kitu tunaweza kufanya juu uko na cheo, so unaanza develop kiburi. So kuna cross tu kidogo, unajua wewe ni mtu wa ufala, juu niko sure ungekuwa. Alafu pia uli ujue hii kiti ni kupewa, amepewa bro. Juu kama umefight for this seat ama for that position, niko sure unge behave, ungekuwa na kiburi because unajua okay, pride comes before fall, kitu kama hiyo, sio? So unajua nikiwa na kiburi the next thing ni kufail, so huwezi kuwa na kiburi because you worked for this, sio? Lakini wewe umepewa hii kiti, so hujajua struggle ya hii kitu. Wewe ni kuamka asubuhi, nishapandishwa cheo, huja work hard au umetumia connect. So ukitaka kujua watu ni wafala, angalia tu hizo two aspects, angalia tu hizo two aspects bro. Mimi sijakuwa around sana but kwa hizi jobs sijachapa nyingi sana, but hizi nyingi hizi zenye nimefanya bro, nimecome across managers fit na wenye si fit. Na mimi nikikwambia wewe sikosei, sikosei bro. Hakuna time nishai make video kama hii nikasema vitu za ufala zi. So wewe angalia tu hizo two aspects ndio utajua bro, ukitaka kuona mtu mwenye ni manager na ni humble, hata huwezi jua kama ni manager. Na si ati ni humble ili mdisrespect, but anajua lane yake na anajua power zake na anazijaribu control bro. Mtu fiti ni yule mwenye anacontrol uwezo wake, mtu wangu. Unacheki? Mtu yote mwenye anaweza jicontrol, ana think better, ni mtu positive, huyo ni mtu fit. But wengi hapa nje ni madrugs, misuse power, yani akipata opportunity yote anataka tu kukutandika tu. Kuna watu wengine bro wanataka tu kukuzidi na ni wadosi, yani unashindwa wewe ni mdosi wangu na unataka kunizidi. Tumechapa deal na wewe. Okay, mimi nakufanyia kazi wewe. Wewe kuna commission unapata kwa kila kitu nafanya mimi. But bado unataka kuchukua portion ya do yangu. Like you see, kuna watu wengine bro ni ufala. So managers, kama wewe ni manager unacheki video, lakini hata sifai kukuaddress wewe. Wewe ni mtu wa ufala sasa. Wewe kama ni manager na unafanya hizi vitu bro, wewe utaisha, utachapa mbaya sana. Utachapa mbaya sana. Because the cry, hawa ni mahustlers bro. Na Mungu anacheki the cry of the weak bro. Sijui kama ina make sense, lakini Mungu anacheki the cry of these people. Wewe uko na power, so una misuse hao watu. Sio? Sasa watu wanaumia ndani ndani bro, kindani ndani. Na wewe ujue kitakuramba. Si mbali, si mbali. Na God ata make sure ameonyesha kila mtu kuwa kimekuramba bro. Na ni sad. Ni sad sana. Hao ni wale watu wako na position fiti, alafu ghafla unapata wamekuwa unemployed. Hao. Unapata alikuwa na run, alikuwa na manage ama alikuwa na position yenye anaweza make change nyingi sana, lakini ghafla amekuwa dropped.
Ya nini? Kumisuse opportunity. So sometimes pia God anatumia hiyo chance kuonyesha watu kuwa you're not supposed to do this, you're not supposed to behave like this. Si hufai kubehave kama hivi, bro. Yu mwenye unamwakishia hivyo ni maybe ni mtu mzima, like si ati ni mtu mzima, ni mtu older than you maybe. Na kuna wengine ni mafala, bro, wanaangalia hata watu wenye wako age ya wazazi wao, like bro. So mimi hata sitaki kuongea sana hii story, but working 9 to 5 imeonyesha kuwa kuna managers wengine hawafai kuwa managers. Eh? Kuna managers wengine hawafai, kuna watu hawafai kupewa cheo kwa hii world. Ukiwapatia cheo, make your truck. Sijui kama mnaiona hiyo, imeenda bana. Niko karibu na highway, highway iko somewhere. So kuna watu hawafai kupewa cheo kwa hii world. Kuna watu tu waliumbwa wakuwe tu regular people. Kuna watu wenye wa deserve pahali popote of power. Because the moment umewapatia power, kwisha. Kwisha. The moment umewapatia power, it's over. It's over for you boys. So kuna watu tu wameumbwa wakuwe tu regular motherfuckers. Yani wakuwe tu watu normal, doing normal business, normal cause. Ni cause ama nini? CHORES. Yani vitu tu normal hivyo na waishie hivyo. So we kama ni uko kwa hiyo position ya power na umecome across hii video, just change because kinakuramba way sooner. Hata itakaa sana, kitakuramba bro, kitakuramba. So behave, treat your employees nicely bro, because wao ndo wanakufanya unalipwa hapo. Juu kama si wao haungekuwa unapata hiyo do, si ndio? Tuseme tu ile kweli. Tuseme tu ile kweli, kama si wao haungekuwa unapata hiyo do. So treat them nice, treat them like kings, ndio wao pia wa reciprocate, warudishe hiyo favor. Yeah. So hizi ni vitu, hizi ni, lakini unajua sisi wote hatuwezi kuwa wajanja. Sisi wote hatuwezi kuwa wajanja bro. Kuna watu tu ni mafala natural, which is okay. Which is okay.